Yes, bana, tuko hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kumpokea mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ametokea nchini Kongo kwa ajili ya tour ambazo amekuja kuzifanya hapa nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Solange. Tuko hapa na yeye tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi ambayo na wewe bila shaka unatamani kuyasikia kutoka kwake. Amekuja Tanzania kufanya nini na mengineyo mengi ambayo utatamani kuyasikia kutoka kwake. Nikusi endelea kubaki nasi mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Hongera na pole kwa safari pia.
Asante.
Sawa. Kwa yule ambaye ndo kwa mara kwanza anakutazama, Simba, kama ukajitambulisha majina yako japokuwa tayari nilikuwa nimeshakutambulisha.
Ndiyo, asante. Kwa jina naitwa na jina Dada Solange Faida. Niko mwimbaji wa nyimbo za Injili na natokea Kongo. Ndiyo.
Sawa. Kwa yule ambaye anajiuliza ujio kutoka Kongo mpaka nchini Tanzania umetuletea nini na Watanzania watarajie kupokea nini kutoka kwako?
Ndiyo, asante. Nimewaletea kwanza neno la Mungu. Na yale Watanzania wataipewa kutoka kwangu ni neno kupitia wimbo. Kwa sababu sisi waimbaji tunahubiri kupitia wimbo, tunasali pia kupitia wimbo. Ila Watanzania watakapopokea kutoka kwangu ni haya mahubiri tu kupitia wimbo wangu. Ndio.
Okay, sawa.
Basi kwa neema tumefika. Safari zilikuwa vigumu kidogo, lakini ashukuriwe Mungu aliyetuwezesha mpaka tunafika hapa. Ndio.
Okay, umekuwa unafanya huduma Kongo na Watanzania wengi tumekufahamu kupitia nyimbo zako ambazo zimekuwa zikibariki watu wengi, na miongoni mwa nyimbo ambazo mmezifanya hivi karibuni imekuwa baraka ni hii ambayo umefanya na Martha Mwaipaja. Kwanza wengi tungejiuliza, tulitamani kufahamu kwanza why ulichagua kumshirikisha Martha Mwaipaja ikiwa kuna waimbaji wengine pia wanafanya vizuri.
Ndio. Nilishirikisha Martha Mwaipaja ni kwa sababu ni mwimbaji ambaye nampenda sana. Na mara nyingi nimebarikiwa kupitia nyimbo zake. Ndio maana niliona bora nimshirikishe, nifanye naye collab katika wimbo wangu pia. Ndio.
Okay, baada ya korabu ile umeyaonaje mapokeo ya ulimwengu mzima?
Wimbo watu wamepokea vizuri. Hata hii wimbo tumefanya collab watu wamepokea vizuri. Kila kitu kinaendelea vizuri. Ndio.
Okay, na kwa mara ya ngapi unaingia Tanzania?
Leo ni mara ya kwanza kuingia Tanzania. Ndio.
Na hali ya hewa umeionaje?
Mazingira zimetulia, kila kitu kiko poa. Ndio.
Tumefika Tanzania, tutegemee pia korabo na waimbaji wengine pia?
Ndio, naweza sema ndio kama Mungu anaruhusu. Kwa sababu kuna waimbaji wengi wa Tanzania ambapo moyo wangu nawapenda sana. Na kila mara nafikiria pia kufanya collab nao. Wakikubaliana na mimi nitafanya collab nao. Ndio.
Okay, utofauti uko vipi kati ya waimbaji wa Kongo na Tanzania ikiwa tayari umeshafanya korabo na baadhi ya waimbaji wa kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania?
Sioni kabisa kama kuna tofauti, lakini mimi tu binafsi moyo wangu inapenda sana waimbaji wa Tanzania. Ndio. Moyo wangu tu inapenda waimbaji wa Tanzania sana. Ndio.
Na kwa vile ambavyo wewe umeona utofauti uko vipi pia katika kuandaa matamasha nyumbani lakini pia hapo Tanzania?
Utofauti sio zaidi, lakini kwetu sisi kama watu wa huduma tunapenda sana kushirikiana na waimbaji za nchi za jirani kwa kuendelea na kwa kupata maonyo zaidi. Ndio.